Bwana Yesu asifiwe. Majina anaitwa Rose Nyakao, tokea Dar es Salaam.
Sawa sawa, karibu.
Nilikuja mwaka juzi mwezi wa saba.
Sawa.
Nilikuja kwa ajili ya kufunguliwa roho ya mauti kwenye ukoo na familia. Nilipofika nikawa nimepata kibali, Mungu akawa ametufungua roho ya mauti. Baba, mimi ni yule ambao ulikata kamba kwa ajili ya familia yetu, kasema Mungu amekuonesha.
Ah. Hey. Ni wewe?
Ni mimi baba.
Leo mbona umekuwa kamdogo kadogo, alikuwa ni bibi. Mpe Yesu makofi kwa ajili yake. Wewe ndio uliosema mauti zinasumbua kwenu Kwenye familia.
kwenye familia. Ndio.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rose Nyakao, nimetokea Dar es Salaam. Sisi tumekuwa ni watu wa vifo sana. Kwa mwaka hata mara mbili. Yaani kwa mwaka wanakufa watu wawili.
Kwa mwaka wanaanza kufa watu wawili.
Wanapishana hata miezi miwili, miezi kama mwezi wa tatu, mwingine anafariki mwezi wa sita. Basi tumeenda hivyo hivyo. Siku moja nikawa tu nachezea simu, nikamkuta baba kwenye mtandao, nikaanza kumfuatilia. Nilipomfuatilia moyo wangu ukafurahi sana. Lakini hapo nimeokoka, naomba sana. Nimetoka hapo usiku nilivyolala nikota nafunguliwa hapa.
Ukaota unafunguliwa hapa?
Hapa eh.
Oh.
Juu ya hilo nikajikuta nimesahau, nimeendelea na maisha. Na ambapo akitoka kufa mwingine ndani ya miezi miwili anaanza kuugua mwingine. Yaani akipata mtu tu anasema amepata tatizo laini, mpe miezi miwili au mwezi mmoja ameshafariki. Akitoka huyu anashuka figo, mpe tu muda mfupi, miezi miwili ameshaondoka. Na wanaokufa ni wale watu wanajiweza,
wenye nafasi ya kusaidia hata watu wengine.
Hata mtu yani kwetu mtu tu akiwa amemaliza degree ana degree ana nini, huyo akai. Muda mfupi ameweza kufa mama mdogo, walimkuta anaumwa figo, yani ndani tu ya wiki kameshaondoka. Alipotoka tu kumwa mama mdogo, kufariki mama mdogo, akaanza kuugua kakaangu, wakakuta na shida ya ini. Huyo kakaangu naye ndo amemaliza chuo, amepata kazi, anafanya kazi benki. Muda mfupi akaondoka. Lakini tayari hapa nimeota, nimeshaota hapa, nimekuja hapa tumefunguliwa hiyo roho ya mauti. Sasa nimekaa tukalia kwa uchungu sana. Tumetoka hapo siku moja ile ndoto sikumsimuliaga mtu. Siku moja nikakutana na mama mmoja ameokoka sana. Nikamsimulia ndoto, akasema ulikosea sana. Toka umefunuliwa ile ndoto, kwa nini hujawahi kwenda? Na ungewahi hata kakako asingefariki. Nikajikuta nimeumia, nimelia sana, nikaomba toba, nikamwambia Mungu ulinifunulia lakini sikusikia sauti yako. Nilipoanza kusema kuja hapa, baba, nilikutana na upinzani sijawahi kuona. Yaani kwanza ile simu ambayo nilikuwa natumia kukuona, muda si mrefu ikadumbukia kwenye maji, ikafa kabisa. Baba, nikisema kuja hapa ninakutana na upinzani, biashara zinafunga, kila kitu kinafunga. Yaani ninashambuliwa mpaka nasema Mungu nisaidie. Sasa wakati huko Burundi nikasema baba akitoka Burundi lazima niende Arusha. Nilivyosema hivyo sasa ndio hali ikasema nikaumwa upande mmoja wa kichwa. Upande mzima unauma mpaka wayo wa miguu. Siku nafunga kule mkutano Burundi, nikachukua ile simu nikaweka kichwani kwa imani. Ulivyoomba ile maombi ya Burundi kurudisha vitu vilivyoibiwa, yale maumivu yaliondoka, milango ikafunguka, nikapata pesa na biashara zangu nyingine zikafunguka, ndo nikapata nauli ya kuja.
Shetani akipata nafasi ya kuua huwa ni kama anapata kibali ile roho kuendelea kutesa.
Once a Satan get an opportunity to kill, she get powerful and be strong.
Tafutie kamba.
Can we have
kamba yote, hata kama ni waya ambayo hamtumii na panga.
Nisikilize.
Listen.
Hii ni mfano tu, sema ni mfano tu.
This is just an example.
Biblia inasema na ishara hizi.
The Bible says with all these signs,
Sasa ishara ni mfano.
signs is examples.
Mungu alipotaka kuzungumza pia hata na Musa alitokea kwenye kijiti kinawaka, lakini akifanyeje?
When God wanted to speak to Moses, he appeared to the stick that was burned.
Sasa nataka kufanya jambo la kiroho, familia hii ifunguke, mauti wasife tena.
I want to do a sign, a spiritual sign for this family to be delivered, not to die again.
Saa hizi napofanya hivi ni kwa ruhusa ya Mungu aliye hai. Na wewe ambao kila wakati umekuja hapa
And to you that every time you come to this place, you have a gate of death.
una mlango wa mauti. Msimamizi wa mlango wa mauti wote ni shetani, ndio baba yao.
The only supervisor of interest of death is Satan.
Ni sawa eh? Maana kuna kitu naona hapa.
Because there is something that the man of God sees.
Kwa hiyo hapa naona kitu fulani Mungu ananielekeza hapa.
God is showing him something.
Kwa hiyo ninapofanya hapa sio Sumbe anafanya, ni Yesu Kristo anafanya kwa ajili ya watoto wake.
So as he's doing this example, it's not bishop as bishop, but it's by Jesus himself doing to redeem his.
Umenielewa kitu nasema? Sasa huyu ni nyoka ambaye Mungu ananiambia ni mfano wa nyoka
Now this is a snake that God is telling me is an example of a snake
ambaye alipata nafasi kuua kwenu.
that got an opportunity to kill in the family of this lady.
Alipata nafasi ya kutokuolewa kwenu.
That is the secret why you don't get married in your family.
Mahali popote unaponifuatilia,
Anywhere that you're following me,
iwe ni hapa Afrika au Ulaya,
you may be here or you may be in Europe.
sikilize kwa makini sana.
Listen this careful.
Mungu anataka kumkata kichwa shetani,
God is going to cut the head of the Satan.
na ninapomkata ukoo wenu unaachiliwa, ndoa yenu inaachiliwa.
And as he's cutting his head, your clan going to be released. Your marriage is going to be released.
Yeyote aliyejiapisha shetani akachukua nafasi,
Any person that sweats and the Satan gets opportunity.
kuanzia sasa 1 2 3,
From this moment, moja, mbili, tatu,
kala
toka.
kila ufalme wa shetani unaanguka chini.
Every scheme of the Satan is falling apart.
Biblia inasema Yesu anawaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatoka, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
The Bible says, Jesus was talking to his disciples. Do not rejoice because the demons are obeying. Rejoice because your name are written in heaven.
Kisha akasema, nimemwona shetani akianguka kama umeme.
And then he said, I see Satan.
Kichwa cha shetani kimekatwa,
The head of Satan have been cut down. It will never catch you again.
hawatakukamata tena kutoka sasa.
From this moment, there is no death in your family.
Mauti hakuna nyumbani kwenu, mauti hakuna kwenye afya yako, mauti hakuna kwenye pesa yako.
There is no death in your health. There is no death in your home.
Come out.
Toka.
Mauti bye bye.
Death, bye-bye.
Ushuhuda unaendelea.
Toka hapo roho ya mauti iliisha.
Ndio roho ya mauti iliisha.
Iliisha kabisa.
Mpe Yesu makofi, glory. Oh.
Wakati nimetoka hapa Arusha, ndani ya wiki moja mimi nikawa namwambia Mungu, Mungu endelea kutuhudumia, endelea kunihudumia. Huyu mtoto toka nimejifungua alikuwa ana tabia ya kuumwa. Alikuwa anaumwa sana, anaharisha. Akiharisha ninazunguka kwenye mahospitali mpaka alazwe, nitumie gharama kubwa sana kupona. Nilivyotoka hapa ile wiki hiyo hiyo Jumapili mtoto akaanza kuharisha kuanzia asubuhi. Kufika mchana mtoto akajisaidia kijiti kilichofungamana na pamba, pamba kubwa na kijiti kikubwa. Mtoto akawa amejisaidia kile kijiti. Toka hapo alifunga kuharisha mpaka leo hajawahi kuumwa huo ugonjwa.
Hebu mpe Yesu makofi ya kutosha. Kwa hiyo hii kijiti kilikuwa ndani ya tumbo la mtoto.
Ndiyo kilikuwa ndani ya tumbo.
Oh.
Basi jambo lingine, mimi na kakangu nilishuhudia alifariki, alimaliza chuo akapata kazi benki.
Ndio.
Yule kakangu alikuwa anatusaidia sana kwa sababu yeye ndo alikuwa amesoma kwenye familia. Sana sana alikuwa ananisaidia mimi. Mimi nina watoto, watoto wangu wana baba. Alikuwa watoto wakimwambia mjomba kuhusu shule, alikuwa anapenda sana mambo ya elimu. Yule kakangu alivyofariki, kila mtu alinyoshia kidole akasema huyu ndo atakayehangaika sana. Lakini Mungu alivyokuwa ajabu, nilivyotoka hapa Nilipata pesa, wanangu wameenda chuo. Kuna mmoja alimaliza form 6 akawa amepata 1 ya 8. Mungu alimfungulia milango lakini hakupata mkopo. Yuko chuo kikuu anamaliza mwaka huu degree.
Hongera sana mama. No.
Wa pili tena Mungu akafungua milango akaenda chuo cha afya. Na yeye yuko vizuri kabisa. Mwaka huu akifunga anafunga anaingia mwaka wa 3. Namshukuru Mungu, hakuna mahali Mungu amenipungukia.
Amen.
Baba, wakati umekuja Mapinga mwaka jana, nilikuwa nasumbuliwa nikilala naota wale wafu waliokufa.
Amen.
Nikawa inanitesa sana. Afu iye wakitokea hivyo hali yangu ya uchumi inaporomoka na kwa ni mtu wa mikosi na shida. Lakini ulipofika siku hiyo Mapinga ukahubiri lile somo, Mungu alinifungua. Toka siku hiyo sioti tena wafu. Sioni tena wafu.
Hallelujah.